Tuko na Lulu leo kwenye uzinduzi wa tamthilia kama nne hivi kupitia channel ya sinema zetu Azam. Okay. Mwaka umeanza vizuri ya?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema kwa kweli.
Was it your plan kuifanya hii mwaka huu 2021 au kwa sababu tu labda kuna vitu vilikwamisha hapa katikati?
Haikuwa plan yangu kiukweli. Mimi ni series ambayo nimeanza kuiandaa mwaka 2017 na plan yangu ilikuwa niifanye mwaka 2018. Lakini tukirudi nyuma kwenye kumbukumbu, 2017 mwezi wa 11 nilirudi gerezani, kwa hiyo plani yangu ikakwama. 2018 baada ya kutoka gerezani ilibidi nimalizie kifungo changu cha 4, plani yangu ikakwama pia. 2019 ndio ulikuwa wakati pekee wa kurudi na kujipanga. 2020 mwezi wa kwanza nikaanza kuifanya, lakini kwa bahati mbaya corona ikaja. Kwa hiyo yani ilikuwa ni changamoto kila ninapotaka kufanya, mpaka nilitaka kukata tamaa. Lakini Mungu ni mwaminifu, 2021 tumepata green light.
Anyways, labda kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona kwenye mimi ulikuwa unavifanya miaka hiyo, sababu naambia ni ya zamani kidogo, lakini miaka kama mitano saizi inafika minne actually. Kuna kitu ambacho kimebadilika, ulitamani kingefanyika kipindi kile, lakini umeona kutokana na mazingira mwaka huu inabidi kibadilike kwenye tamthilia nzima.
Kadri nilivyokuwa napata vikwazo na kukaa, nilikuwa nazidi kuiboresha. Ndio kitu ambacho pengine namshukuru Mungu. Kwa hiyo script ambayo niliandika 2017, 2018 tuliiboresha, 19 tuliiboresha, na hata tulivyoanza kushuti 21 tuliiboresha kwanza, kwa sababu kadri miaka inavyozidi kwenda si vitu vinabadilika. Kwa hiyo tumeiboresha zaidi, na waza pengine tungeifanya muda ambao mimi nilitaka, kuna vitu ambavyo ningevikosa.
Labda kuna cast ambao walikuwepo ikabidi watoke kutokana na muda jinsi ulivyo. Unaweza kutajia wawili watatu?
Hapana, siwezi kuwataja, ila walikuwepo ambao ilibidi tuwabadilishe.
Na walikuwa wanajua kabisa nataka tu shoot.
Yes, na tulisha shoot kabisa. Yeah, tulianza kushoot kabisa 2020. Kwa hiyo kurudi tena kufanya mwaka huu, wengine labda wamepata kazi zingine, wako busy, wengine wako hivi, ikabidi tuwabadilishe.
Okay, movie yako ambayo umeweka kwenye account yako ya YouTube ni moja kati ya movie ambayo imetazamwa sana. Umekisema hicho, mimi pia nimekithibitisha kwa sababu huwa nishaiona kupitia hiyo. Tuna mpango wa kuitumia YouTube kama sehemu yako pia kuweka kazi zako ukiacha tamthilia ambazo unaziuza kwenye channel kama hizi.
Of course, lakini kila kitu kinahitaji muda, sikufichi, especially tamthilia. Inahitaji muda sana. Nina wiki 3 sasa mwezi, nalala saa 10 naamka saa 1, yani nalala masaa matatu mawili. I work hard. Kwa hiyo hizo plans ninazo, lakini nitaomba nimalizane na kitu kimoja kwanza nisije hata nikazeeka.
Kuna kipindi niliona kama vile una kipindi kinafanana na mapishi hivi. Ilishia?
Ndio hivyo, yani of course mambo yanakuwa mengi, unashindwa kubalance, unashindwa kujigawa, na kwa sababu unataka kitu kiwe bora unajikuta unagawa muda wako kwenye kitu kimoja zaidi, kiwe bora, kikimalizika utaenda kwenye kingine. Lakini I hope nitapata muda ambao nitaweza kuvifanya vyote.
Okay, watu walikuwa wanasema kwamba kwa sababu Wema pia na kipindi kama hicho cha Cook with Wema Sepetu, basi na wewe kama nao ukaamua tu basi ngoja nifanye vitu vingine, au kwa sababu alikuwa ameanza yeye?
Hapana, mimi ndo nilianza. Yeah. Na mimi hakikuwa kipindi kama cha Wema. Mimi ilikuwa tu ni mimi, najisikia kupika kitu fulani na share vile ninavyopika na watu wengine, na wao kwenye comment watasema labda sisi tunafanyaga hivi, tunafanya ni moya mimi na kuinteract na mafans wangu, lakini sio kipindi labda cha kumleta mgeni au mgeni, ni hapana.
Ushapata mwaliko kwenye kipindi cha Wema?
Yes, na nimefanya.
Umefanya?
Yeah.
Okay, speaking of that, kuna clip moja ambayo ilionekana kwenye kipindi cha Wema, actually cha Mama Kanumba, nafikiri umekutana nayo. Kuna clip moja inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii siku kama wiki mbili zimepita hivi. Actually kuna kauli ambayo watu wanaitafsiri vibaya kuhusiana na Mama Kanumba. Kuna namna ambavyo huwa unamcheki au baada ya kusikia ile ni kitu gani ambacho ulikifanya for the first time?
Kiukweli baada ya kusikia sijafanya kitu chochote na sitopenda kuongelea lolote kuhusu hilo. Mimi nimesikia, nimeiacha kama hapo nilivyosikia.
Inakukera kwa wakati mwingine?
Sitopenda. Of course mtu akikuongelea kitu ambacho sio kizuri huwezi kujisikia vizuri, eh? Lakini tuko tofauti. Siwezi kufanya mtazamo wangu uwe mtazamo wako, au wewe huwezi kufanya mtazamo wako uwe mtazamo wangu. Na kila mtu ana uhuru wa kuongea kile ambacho anadhani kiko sawa kwa upande wake. Kwa hiyo it's well and good.
Okay, wengi walikuwa wanamshambulia Wema, wanaambia kwa nini Wema anamuuliza mama swali kama hilo ambao anajua kwa namna yote angeweza kujibu vibaya. Pia ungependa kupeleka lawama zako?
Au ulibidi ukae kimya tu?
Sijapeleka lawama na sitopeleka lawama. Kama nilivyosema, mtazamo wangu hauwezi kwa wako. Wewe unaweza ukaona ni kibaya, kwake ni kizuri. Kwa hiyo wote Mwenyezi Mungu ametupa utashi wa kujua kwamba hichi ninachofanya it's right or not. Kwa hiyo kama ukiona mtu amefanya ujue kwake ameona ni sawa, na huwezi kumlaumu kwa hilo. Ndo alivyofikiria, ndo utashi wake, ndo Mungu alichomjalia. Yeah.
Okay, kupitia akaunti yako ya Instagram kuna siku uliposti kwamba kama uko unafanya uko sehemu ya mjengo hivi, tunajenga nyumba kali. Mastaa wengi sana walikupongeza. Ni hatua kubwa sana ambayo umekifanya. It's your dream kwa mwaka huu unavyoanza tu, tuje na mjengo na nini?
Yeah, ilikuwa ni ndoto yangu ya kipindi kidogo, lakini Mungu ndo akanibariki kwa mwaka huu, kwa hiyo nikaona nianze.
Anything you want to share to your fans?
What I want to share is Mimi is coming. Your support, your love is all I need.
Thank you.
Karibuni sana, karibuni.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, CEO wa Azam TV, viongozi, wafanyakazi wote wa Azam TV, producers wenzangu, wasanii wenzangu, waandishi wa habari, wadau wa filamu Tanzania popote mnapotutazama, assalamu alaikum kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Imebidi nije na notes zangu. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kila mmoja wetu ameweza kuwa na afya, ameweza kuwa na uzima, tumeweza kukutana hapa. Huu mchakato ulianza siku nyingi kidogo nyuma, lakini hatimaye leo tumefikia tamati ya kutambulisha rasmi kazi zetu. Zaidi nishukuru uongozi mzima wa wafanyakazi na Azam TV. Kiukweli mmetukomboa, kiukweli mmetuinua, na nadhani shukrani zetu zianze mwanzo kabisa, tusisubiri huko tushafanikiwa ndo tuseme mlitufanyia. Asanteni sana sana sana. Lakini kingine cha kuwashukuru Azam TV ni kuona tasnia nzima ya filamu katika jicho positive. Tunasimama hapa mbele leo, kila mmoja wetu anajinadi kwa kazi. Tushazoeleka Bongo Movie, tutajinadi kwa gari, tutajinadi na nywele ya milioni, lakini mmeiona katika njia chanya, na leo kila mmoja wetu anaweza kusimama mbele na kujinadi kwa ajili ya kazi yake. That is very positive. Tunawashukuru kwa hilo. Sasa nije moja kwa moja kwenye Mimi, kwa maana tumeambiwa tutumie muda mchache. Mimi kwanza, maana ya mimi ni ubinafsi. Katika series ya Mimi ni series yenye drama, ni series yenye matukio mengi, lakini matukio yote ni kila mmoja anajaribu kuitetea nafsi yake. Kila mmoja ana umimi, kila mmoja anataka kuonyesha kwamba hata kama nilikosea, pengine nilikosea kwa sababu fulani, lakini nataka kuitetea nafsi yangu. Cha kwanza cha kuhakikishia, tuko wachache, crew nyingine iko inaendelea kufanya kazi, imebidi tujigawe, lakini cha kwanza cha kuhakikishia kwenye series ya Mimi ni classy. Kama mnavyoona washiriki wangu, wasanii wangu, it's classy. Classy kuanzia muonekano, classy kuanzia kikazi, classy hata tutakavyoongea hapa, tutaongea tu machache, classy ya kueleweka na tutaondoka. Maudhui ya Mimi yamelenga sehemu tofauti, ikianzia kwa watoto, vijana, wazee, kila rika. Kuna kipindi ilifika Bongo Movie ikawa hadi watoto wanakatazwa kuangalia, kwamba usiangalie kule kuna mambo ya kikubwa tu. Tulisahau kwamba katika kuelimisha kwetu tunatakiwa kuhakikisha tunagusa kila upande. Kwa hiyo kiupande wa maudhui, Mimi imehakikisha tunalenga watoto, tunalenga vijana, tunalenga wazee katika nafasi mbalimbali kama familia, kazi, urafiki na nyingine nyingi. Nia kubwa ya filamu ya Mimi ni kuburudisha, ikiwa ya kwanza. Ya pili kuelimisha, lakini ya tatu ni kukuza tasnia ya filamu Tanzania. Tukiamini kwamba tunapokuza tasnia ya filamu Tanzania, tunakuza jina la nchi yetu na tunakuza hadhi ya nchi yetu.
Nijisifie kidogo, sisi tutajisifia kiklasi klasi. Unajua mimi ni Mhaya kidogo upande mmoja. Kwa hiyo nikisema kukuza tasnia na kuhakikisha inatuweka taifa letu katika hadhi, mimi naongea mbele yenu ni msanii ambaye nimeshawahi kushinda tuzo kubwa Afrika, mimi na mwenzangu. That's what we mean, babe. Kwa hiyo tuko hapa tukihakikisha kwamba tunawapa kazi itakayowadhihirishia zile tuzo hatukupewa, tulistahili. Sehemu tulizogusa katika tamthilia ya Mimi, ya kwanza kabisa ni ubora wa story. Tunafahamu story zote ni sawa, hadithi, maisha kila siku ni yale yale, lakini unaielezeaje hiyo story ndio tatizo. Katika uelezeaji tumehakikisha tunaleta tofauti na uelezeaji ulio bora ambao hautakuboa mpenzi mtazamaji na utakufanya uendelee kutaka kuiona Mimi kila siku. Lakini eneo lingine ambalo tumegusa kama Mimi ni ubora wa kazi. Hii imekaa kitaalamu zaidi kama picha, sauti, shots, crew wangekuwepo hapa wangeelezea zaidi, ila kwa bahati mbaya wako kazini. Kwa hiyo tumehakikisha tunaendana na kasi ya dunia. Hata ikitoka labda Mimi imetoka Azam TV, wanakuja Netflix wanasema yes, hii kitu imetoka Tanzania, hizi short mbona ni kama tu za South Africa, huu ubora wa picha mbona tu labda ni kama wa nchi fulani, hii sauti mmeingiza studio nyie, mmesikia si ndio? Yeah. Lakini eneo lingine tulilogusa ni ubora wa wasanii na sanaa. Kama mnavyoona, huyu labda tu nimtambulishe. Huyu anaitwa Miriam au Omotola wa Tanzania. Did I say more? Hapa tuna msanii mkongwe, eh? Na si mkongwe tu, msanii bora wa all the time. Wazungu wanaita magoti, greatest of all the time. Mimi pia nimekuwa katika sanaa, mnanijua, na kazi yangu mnaijua. Nimeanza kukuzwa tangu kwenye vikundi vya sanaa. Ninazo ethic zote za usanii. Mimi sijaja tu hivyo. Lakini cha mwisho zaidi ambacho nitapenda kusema ku-attach. Mimi ni msanii pengine wa kwanza naweza nikasema Tanzania, au sijafanya research kubwa, lakini kwa ndogo nilofanya East Africa, niliweka movie yangu YouTube na ndio movie inayoongoza kwa viewers wengi Tanzania, haijawahi kutokea, na pengine East Africa. Kwa hiyo sidhani kama watu wanaenda kuangalia kitu kibaya. Mna kila sababu ya kuitazama Mimi, mna kila sababu ya kuifuatilia Mimi. Asanteni.
Na hili ndio group pekee lina mheshimiwa diwani vile. Makofi mengi kwao. Team Mimi. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo minne tena. Lakini.